Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kuna uteuzi ambao umefanyika kwenye sekta ya afya ambao ni uteuzi wa tofauti kidogo, na huu ni uteuzi wa mfamasia Profesa Appolinary Kamuhabwa kuwa makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kwa kifupi kama wengi wanavyoifahamu MUHAS. Sasa uteuzi huu una tofauti kidogo, ndio maana nimeona nitengeneze hii makala kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwa nature ya huyu ambaye ameteuliwa. So mtazamaji wa PDK Generation, kuna mambo ambayo utakwenda kuyafahamu kupitia makala hii kuhusu huyu aliyeteuliwa ama kuhusu uteuzi huu ambao umefanyika ndani ya moja ya taasisi kubwa na kongwe kwenye sekta ya afya ambayo ni Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. So kwenye makala hii utapata kufahamu kuhusu huyu Profesa Kamuhabwa. Utafahamu kwa nini uteuzi wake sio wa kawaida. Utafahamu pia baadhi ya viongozi wakuu watendaji wa MUHAS wa miaka iliyopita kuanzia mwaka 63. Tagusia tu kwa ufupi. Halafu utapata pia kufahamu makubwa yaliyofanywa na darasa lao hawa sasa, kwa sababu huyu Profesa Kamuhabwa amesoma pale pale Muhimbili ufamasia na alihitimu mwaka 1994. Kwa hiyo utakwenda kuangalia mambo makubwa ambayo yalifanywa na darasa hili lao na kwa kupitia chama chao cha ADUPS ambao ni kama TAPSA, chama cha wanafunzi waliokuwa wanasomea ufamasia wakati huo, ikiwemo mradi wa zahanati ya Kiromo kule Bagamoyo. Hili darasa lao wakati wao ndo walianzisha huo mradi kwa kushirikiana na IPSF. And then utapata kuona pia picha zake enzi akiwa undergraduate na akiwa mkufunzi. Atakurudisha nyuma kidogo uweze kuangalia na upande mwingine wa huyu profesa. Lakini pia utaona akiwa anacheza bao, utaona akiwa amekaa kwenye siti za nyuma ya daladala akiwa anaelekea Tanga huko, baadaye akawa ametoa shati, enzi za ujana wake, miaka hiyo ya mwanzoni ya 90. Utamuona pia alivyoshiriki kama mchezaji kwenye timu ya wakufunzi na wanafunzi waliohitimu degree ya ufamasia Muhimbili mwaka 2007. Kwa hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu yote hayo. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza tu subscribe hapo, halafu bonyeza na alama ya kengele ili uweze kuwa unapata notifications pale ambapo tunaweka makala katika channel hii ya PDK Generation. Na makala zetu zote zinahusu mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya sekta ya afya. Na ukiwa na swali usisite kutuandikia hapo chini kwenye comment, na kama utaipenda makala hii basi just like hapo, bonyeza alama ya like ili tuweze kwenda pamoja. Alright. Uteuzi wenyewe huu ulitangazwa tarehe 13 Januari 2024 na ni uteuzi ambao ulifanywa na kansela wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ambaye ni Mheshimiwa Alhaji Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye alimteua Profesa Appolinary Rugemalira Kamuhabwa kuwa makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa miaka 5 kuanzia tarehe 2 Januari 2024. Huo ndo uteuzi wenyewe. Kwa hiyo huyu ndio mtendaji mkuu kwa pale chuo, kwa sababu huyu kansela mkuu wa chuo anakuwa kama ceremonial naweza nikasema, lakini huyu makamu mkuu wa chuo ndo anakuwa mtendaji mkuu kwa pale chuoni. Alright, sasa mfamasia huyu ni nani na kwa nini ateuliwe yeye? Ni nani na kwa nini ateuliwe yeye? Kiufupi kuhusu mfamasia Profesa Appolinary Kamuhabwa, huyu ni mfamasia, ni mwanachama hai wa Chama cha Wafamasia Tanzania kwa maana ya Pharmaceutical Society of Tanzania PST. Alihitimu shahada yake ya kwanza mwaka 94 katika chuo cha Dar es Salaam, MUCS wakati huo ikiitwa, Ni Muhimbili, lakini wakati huo ilikuwa haijafika ngazi ya kuwa chuo kinachojitegemea, bado ilikuwa ni college. Ni Muhimbili College of Health and Allied Sciences, Muhimbili College of Health Sciences. Na walianza wanafunzi 25 wakamaliza 14. Wakati huo kidogo nafasi zilikuwa ni chache, alafu kwa ufamasia ilikuwa ni very competitive course, kwa hiyo walikuwa wanachukua wanafunzi wachache, lakini pia hata hao wachache wanaochukuliwa wanaofanikiwa kumaliza mwisho inakuwa ni wachache kidogo. Palikuwa na mambo fulani hivi ya tofauti, walikuwa wako serious zaidi naweza kusema, ama kulikuwa na utaratibu ambao ni wa tofauti na utaratibu uliokuja kutumika mbeleni. Unaweza ukaona walianza 25 wakamaliza 14, na hawa utawaona katika picha ya enzi hizo mwishoni mwa makala hii. Hili darasa lao wako wafamasia wamefanya mambo makubwa ndani na nje ya nchi. Na sasa kwa huyu profesa, baada ya shahada yake ya kwanza ya ufamasia alienda nchini Ubelgiji kwa ajili ya uzamili, uzamivu na ubobezi kwenye famakolojia. Na pia huyu amefanya utafiti kwenye maeneo mengi sana, maeneo yanayohusu famakolojia na especially kwenye maeneo ya malaria. Malaria haya amefanya tafiti nyingi sana kwenye eneo hilo. Alirudi Muhimbili kuendelea kufundisha, kufanya tafiti, kushauri kitaaluma pamoja na kusimamia miradi mbalimbali, na alipata uprofesa mwaka 2016. Ameshika nyadhifa mbalimbali kama vile mkurugenzi wa maendeleo na mipango wa chuo hicho, naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala, naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, tafiti na ushauri wa kitaaluma, na kaimu makamu mkuu wa chuo, nafasi ambayo alikuwa anaishikilia kabla ya kuteuliwa rasmi. Yes. Hapa unaweza ukaona ni wakati huo akiwa DVC, PFA, Deputy Vice Chancellor Planning, Finance and Administration. Ya wakati ule hii nafikiri ilikuwa ni around 2015, 16 ama 17 hapo, wakati Profesa Efata Kaaya akiwa ndio Vice Chancellor na Profesa Lyamuya akiwa Deputy Vice Chancellor pia upande wa Academics, Research na Consultancy. Huyu Kamuhabwa tayari alikuwa pale. Alright, sasa Muhimbili bwana, hiki chuo kuanzia kimeanzishwa mwaka 63, na hiyo 63 bado ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam. Ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na ilikuwa inaitwa tu ni Faculty of Medicine. Ndio maana mwaka jana 2023 walikuwa wanasherehekea miaka 60 ya chuo hicho, kwa maana ya walihesabu kuanzia pale ilivyoanzishwa hiyo Faculty of Medicine, walikuwa wanatoa medicine peke yake. Alright. So baadhi ya viongozi wakuu watendaji wa chuo hicho, na kuanzia wakati huo ikiwa ni Faculty of Medicine, alikuwa mwaka 63 mpaka 68 alikuwa Dr. AM Ranking, na ilikuwa ni Faculty of Medicine, ikawa imeendelea ikawa ni Faculty of Medicine bado, lakini 91, mwaka 91 hapo ndo ilikuwa college sasa. Mwaka 91 ndo ilitoa kutoka kwenye ngazi ya kuwa faculty ikapanda hadhi, kwa ilikuwa inazidi kukua, chuo kilikuwa kinazidi kukua, ikapanda hadhi na ikawa college. Na wakati huo aliyekuwa principal wa hiyo college sasa alikuwa anaitwa Professor Samuel Y. Masele. And then Muhimbili kaendelea kukua mpaka mwaka 2007 hapo ndio ikawa sasa chuo kikuu kinachojitegemea, kikaachana na habari ya kuwa sehemu ya UDSM ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo na wakati huo mtendaji mkuu sasa, wakati kilivyokuwa chuo kikuu kinachojitegemea fully fledged university, makamu mkuu wa chuo wa kwanza ambaye ndo alikuwa mtendaji mkuu wa chuo hiki alikuwa ni Profesa Kisali Pallangyo ambaye alishikilia usukani 2007 mpaka 2012.
Baadaye Vice Chancellor wa pili akawa ni Profesa Ephata Kaaya. Watatu alikuwa ni Profesa Andrea B. Pembe na wanne sasa ndio huyu Appolinary Kamuhabwa. Hiyo ni kwa ufupi tu, na ukiangalia hawa kabla ya Appolinary Kamuhabwa, huku kwingine kote hawa walikuwa ni madaktari, wote walikuwa ni madaktari. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza mfamasia anateuliwa kwenye nafasi hiyo nyeti. Na ikumbuke kwamba hii kozi ya ufamasia ilichelewa, ilianza ni kama ya pili hivi kuanzishwa, ilianzishwa miaka ya 70, mwanzo mwanzo wa 70, 73, 74 pale ndio walianzisha kozi hiyo ya ufamasia, na baadaye zikaanzishwa nyingine nyingi nyingi. Kwa hiyo mwanzoni walikuwa wakuu hawa wa hii taasisi watendaji walikuwa wanakuwa tu ni madaktari. So kwa kuwa taaluma mbalimbali zimeshakuwa kwenye sekta ya afya, pengine sasa ni wakati wa kuangalia mifumo pia mingine ilivyokaa na kurekebisha pale inapowezekana, ili kila mwenye uwezo wa kuongoza basi apewe nafasi ya kuongoza vitengo, idara au kurugenzi za afya. Chuo hichi kikongwe zaidi cha afya hapa nchini kimeanza kuonesha njia. Alright, sasa tutakwenda kuangalia baadhi ya picha, tutaangalia mambo mengine ya kijamii sasa kuhusu profesa huyu. Hii picha hapa ni ya mwaka 93 94 pale. Na hili ni darasa lao la Pharmacy BPharm class ya 1994. Hawa ndio wale tulisema walianza first year wakiwa 25 wakamaliza 14. Na hapa unaweza kumuona huyu hapa Profesa Appolinary Kamuhabwa yuko chini hapa akiwa na wenzake kina Profesa Damian huyu hapa, yuko pia Mr. Wina Shango, wako na wenzao kadha kadha wa kadha hapa, na ukiwacheki hawa wako hapa, wapo wote kwa maana ya wapo 14 tu hapa. Alright. And then hawa pia walikuwa wana kwenye mambo haya ya kijamii na michezo, walikuwa wanashiriki pia kucheza bao. Unaweza kumuona Profesa Kamuhabwa wakati huo akiwa mwanafunzi wa pharmacy pale pale Muhimbili akicheza bao na wenzie hapa. Utamwona Profesa Damian pia, Profesa Festo Damian yuko hapa. Na wakati huo hawa walikuwa ni wanafunzi na hapa ni kwenye bweni la Lukuledi. Wakati huo bweni la Lukuledi kwa chini nimejuzwa kwamba kulikuwa na kama baa hivi. Kwa hiyo kulikuwa ni sehemu fulani mnasoma, lakini pia mkitaka kupumzika kufanya michezo kama hii ya bao na kwenda pale kwenye bweni la Lukuledi ambalo hili liko pale pale chuoni Muhimbili, Mloganzila, not Mloganzila, Upanga pale. Muhimbili pale Upanga. Alright, sasa hapa tuendelee kuangalia hawa ni classmates. Hili ni darasa sasa la mwaka huo wa 90 waliomaliza mwaka 94 na ni miongoni mwa wale 14 waliomaliza chuo pamoja na Profesa Kamuhabwa. Kushoto hapa utaona ni wakati wakiwa kwenye shughuli za Association of Dar es Salaam University Pharmaceutical Students ADUPS, ambayo ndo kama TAPSA ya sasa, ni chama cha wanafunzi wa pharmacy, na wakati huo bado ilikuwa ni Muhimbili, bado ilikuwa chini ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa utamuona hapa yuko Mr. Shango, yuko na Professor Festo Damian yuko hapa, wakati huo wakiwa ni wanafunzi wamevaa tisheti zao za ADUPS ambao ni kama TAPSA ya sasa. Hii ni mwaka 1993 na hawa huwa wanashiriki sana kwenye shughuli hizi za kijamii za chama cha famasia Tanzania. Kwa hiyo walikutana tena mwaka 2023, wakapiga picha hapa miaka 30 baadaye. Kwa hiyo hii ni 93, hii ni mwaka 2023. Na huyu Profesa Festo Damian anafanya kazi Canada, lakini mara kwa mara kukiwa na matukio huwa anakuja Tanzania kwa ajili ya kushiriki, na huwa anafanya some mentorship pia kwa wafamasia na vijana ambao wako shule. Kwa hiyo mtu ambaye yuko very active kwenye mambo haya ya afya, hasa kwenye eneo hilo la famasia. Alright.
Hapa inaonekana vijana wanaendelea kucheza bao hapo. And then hapa utamwona profesa mbele hapo, na ni kwamba huyu inaonekana hajaanza kuvaa tai jana au leo. Hii picha ni enzi za Mwinyi awamu ya pili. Profesa alikuwa ameshaanza kutia tai. Na ikumbukwe Mheshimiwa Mwinyi huyu sasa ambaye alikuwa rais wakati huo hii picha inapigwa, ndiye mkuu ama kansela wa chuo cha MUHAS na ndiye aliyemteua Profesa Kamuhabwa kuwa makamu mkuu wa chuo. Hapa pia tunaona pia classmates sasa wa Kamuhabwa na rais wa ambapo tuna rais wa ADUPS Mfamasia Wina Shango wa wakati huo na katibu wa ADUPS Alan Mwaza mwaka 93 wakiwa kwenye picha ya pamoja na mtu mkubwa sana by then. Huyu alikuwa ni rais wa Afrika ya Kusini wa wakati huo, alikuwa anaitwa Peter William Botha. Huyu hapa katikati, rais wa Afrika Kusini mwaka 93. Na ADUPS ya wakati huo ambao kwa sasa ndo kama TAPSA sasa ilikuwa ya moto kweli kweli, na waliweza kuanzisha Neema Project na kuendesha zahanati ya Kiromo kule Bagamoyo. Hiyo ni kwa kushirikiana na IPSF. Alright. Profesa pia alikuwa ni bakibencha, Hapa ni ile wakielekea field Tanga, Lushoto kule. Kwa unaweza kumuona hapa kwa nyuma, huyu hapa yuko Profesa Kamuhabwa, yupo Profesa Damian, yupo na Mr. Wina Shango pamoja na classmates wenzao wakati wakielekea field. Bila shaka hii ni ile field ya pharmacognosy ambao wanakwenda kuangalia miti dawa ambazo zinatokana na miti, natural sources ambazo kwa Tanga ziko kule Lushoto pamoja na maeneo mengine kadha wa kadha. And then hapa wakati wakienda Tanga, inaonekana wafika mahala wakawa wametulia, na inaonekana joto lilikuwa lipo kali kidogo. Ilibidi profesa huyu hapa ilibidi avue shati. Hili ni ile njia panda, unaona kuna vibao hivyo vya kuelekeza njia. Bila shaka ni ile njia panda sasa ya kuchipuka hivi kwenda huko Lushoto. Wana watulie kwanza pale. Alright. Sasa profesa ni mtu serious kiukweli, lakini kwenye michezo mambo ya kijamii huwa unamkuta. Kwenye michezo na mambo ya kijamii huwa unamkuta, na hii ni timu ya wakufunzi iliyocheza na wahitimu wa BPharm wa degree ya ufamasia mwaka 2007 pale Muhimbili. Pamoja na kwamba shule ilikuwa ngumu, pamoja na kwamba wakati mwingine wanakuwa kuna ka social distance kati ya walimu na wanafunzi, lakini wanavyokuwa na hitimu walikuwa na utamaduni huo wa kucheza na wale wanafunzi wao wa mwaka wa mwisho wanaohitimu. Kwa hiyo hapa utamuona profesa pia yuko katikati hapa, ametinga zake jezi, yuko na walimu wenzake. Utamuona the late Professor Malele hapa, tuna Professor Kaale hapa chest in front, tuna Professor Amani Mori, tuna Dr. Kalala, tuna the late Kabati hapa. And then humu tunao walimu kadha wa kadha hapa. Namuona Professor Mwambete ambaye ndio dean sasa hivi, na wengine wengine wako hapa na Professor Omari Minzi, OMS Minzi, professor wa pharmacology huyu. Hiyo ni mwaka 2007. Kwa kwenye hiyo mechi hapa utaona ni referee wa mchezo Profesa Malele, pumzike kwa amani. Huyu hapa akiwa amewaita makapteni sasa wa timu zote mbili, kwa sababu inaonekana yeye kwa sababu alikuwa mkongwe kidogo, ilibidi achezeshe mpira huu, achezeshe hii mechi. Na captain wa timu ya walimu utamuona hapa amesimama chest in front, Profesa Eliangiringa Kaale, na captain wa timu ya BPharm 4 ya mwaka 2007 pia yuko hapa ambaye ni mfamasia Brown Bariki. Huku utawaona pia wadau wapo hapa, walimu wamejipanga kabisa kwa ajili ya game hilo. Utaona wafamasia kadha wa kadha ambao kwa sasa wana nafasi nyeti pia na ni watu wazima kwa sasa. Wakati huo walikuwa ndio wanafunzi wa mwaka wa 4. Muona Sinda Makenge pale, Na wengine kadha wa kadha. Na hii bila shaka ilikuwa ni baada ya mchezo, ilibidi wakae wapige picha ya pamoja. Utawaona hawa wanafunzi na walimu wao wamefurahi kweli kweli. Walimu hao hapo, wanafunzi wamechanganyikana, wamepiga tu picha kwa pamoja, wanafunzi wote waliocheza na wasiocheza. Namuona mpaka mfamasia Yusuf Manento huyu hapa enzi zake akiwa kijana. Ukiangalia humu namuona askofu hapa ama Dr. Stanley Mwita huyu hapa. Huyu ni mkufunzi pale Bugando kwa sasa. Utamuona pia Profesa Kamuhabwa huyu hapa akiwa ametoa jezi yake kabisa, huyu hapa. Yuko karibu na Profesa Amani Mori, huyu hapa, na kina Profesa Malele, pumzike kwa amani. Na wengine wengine wako hapa. Utamuona Dr. Kalala yule pale, utamuona Profesa Mwambete, namuona Sinda Makenge pale, yuko mtaalam pia Sunday Kisoma namuona pale. Yuko pia jamaa mmoja huyu ambaye amevaa jezi moja ya maana sana ya timu ya Liverpool. Huyu hapa. Hawa ndugu hawa inaonekana hawa, huyu askofu na mwenzie hapa, inaonekana hawa walikuwa Manchester United, lakini kwa sasa huyu jamaa alishaona hii timu inamtesa, amehamia Manchester City. Hapa ndio tunasema Manchester ni Manchester. Alright. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa mtazamaji wa PDK Generation, na profesa kwenye haya mambo alikuwa anashiriki. Utamwona yuko hapa. Yuko hapa, cheza hii game pia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo huyu ndo Profesa Kamuhabwa, na tunamtakia kila la heri makamu huyu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Appolinary Kamuhabwa katika majukumu yake mapya hayo ambayo amepewa. Napenda kutoa shukrani kwa darasa la BPharm 4 MUCS class of 1994 ambao ndo walisoma na Profesa Kamuhabwa. Pia niwashukuru BPharm MUHAS class ya 2007 ambao uliwaona kwenye picha hapo, na wote waliochangia kupata taarifa kwa ajili ya makala hii. Wakati wa uandaji wa hii makala pia nilitumia references kadhaa, nilipitia kwenye website ya Muhimbili University, lakini pia nilipata kupitia mtandao nilipata MUHAS Annual Report ya mwaka 2016 17 ambayo ina vitu vingi ambavyo vimesheheni pale. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii, na nafikiri umejaribu umemfahamu huyu Profesa Kamuhabwa kwenye engo nyingine, kwa sababu kwa habari ya academics na nini sources zingine zimeeleza vya kutosha sana, lakini hapa kwenye PDK Generation nimeamua kuchepuka kidogo kwenda upande huu wa social zaidi, japo nimetoa na maelezo mengine in summary, na usisite kuendelea kutufuatilia hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation. Bye bye kwa sasa.